Tunategemea kwamba mpaka kukamilisha ni kwamba kila mwanajumuiya ya UDOM, wanafunzi na wafanyakazi wataweza kunufaika na huu mfadhili mkubwa wa World Bank kupitia mradi wa HEET.
Tunategemea kwenye mradi wa HEET maktaba moja itakuwa ni maktaba ambayo watu wanaweza wakaingia kwa kisasa kwa kutumia utaratibu wa kielektroniki, kuazimisha vitabu kwa namna ya kielektroniki na huduma zote zitatolewa kielektroniki.
Mradi huu utakapokamilika, majengo yote kwa sasa hivi, kwa sababu yanafikiwa, yatakuwa na huduma ya intaneti na huduma zote za online learning systems.
Tunashukuru sana HEET kwa sababu imeturahisishia maisha sisi kama wafanyakazi, lakini pia na watumiaji wetu wa maktaba.
HEET Project, mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi unaoendelea kufanya mageuzi makubwa hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, na TEHAMA ni eneo kubwa ambalo Chuo Kikuu cha Dodoma kinanufaika na mradi huu ili kufanya Chuo Kikuu cha Dodoma kuendeshwa kidigitali kwenye ufundishaji na uendeshaji wa chuo.
Eneo kubwa ile la ICT la TEHAMA ni kwamba hatua kubwa imeshafanyika ambapo sasa hivi wameshaweka ile fiber katika majengo yote ambayo yanajumuisha madarasa na hostel za wanafunzi, lakini pia na majengo ya utawala, kwa sababu lengo ni kuwa na campus ambayo ni smart. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba mifumo yote ya TEHAMA imeingia majengo yote na kuhakikisha kwamba tunakuwa katika ile haja ya kutekeleza matakwa ya mradi kama ambao tulikuwa katika andiko letu kwamba lengo letu mpaka kukamilisha kwa mradi kisha kwamba chuo chetu cha Dodoma kipo katika mfumo wa kidigitali zaidi katika shughuli nyingi za kufundishaji, lakini pamoja na shughuli za uendeshaji wa chuo.
Kupitia huu mradi wa HEET tumeweza kununua vifaa ambavyo vina uwezo wa kufikisha mpaka 40 Gbps kwenye colleges, na kutoka kwenye colleges hatukuwa pia na miundombinu ambayo imeunganisha majengo mengi sana sana madarasa pamoja na mabweni. Na kupitia sasa huu mradi wa HEET tumeweza kuunganisha madarasa hayo na mabweni, ambapo huko pia kuna ofisi za wardens ambao wanahudumia wanafunzi, na kutoka pale kwa sasa hivi tunaweza kupeleka linki yenye capacity ya mpaka 10 Gbps. Kwa baadhi ya majengo kama libraries tulikuwa tuna, kwa sababu ya ukubwa wa Chuo Kikuu cha Dodoma na umbali wa kutoka college mpaka college, baadhi ya maeneo tulikuwa tunapeleka service hiyo ya internet kwa kutumia wireless, lakini sasa hivi tunapeleka kwa kutumia fiber ambayo imeunganisha hayo majengo. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakuwa tumeboresha huduma katika majengo yote na kwa wateja wetu ambao ni wanafunzi.
Kutokana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, Chuo Kikuu cha Dodoma kupitia mradi wa HEET tayari chuo kimetengeneza mifumo mbalimbali ambayo imerahisisha uendeshaji wa shughuli mbalimbali za maktaba, na matarajio makubwa ni kuwa hadi mradi utakapomalizika ni kuwa na maktaba ambayo itakuwa na uendeshaji wa kidigitali, kama anavyoeleza mkurugenzi wa huduma za maktaba Chuo Kikuu cha Dodoma, Dr. Grace Msofe.
Tunategemea kufanya kitu kinaitwa automation ya library moja katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Chuo Kikuu cha Dodoma kina library 6, kwa hiyo library moja itaenda kufanyiwa automation. Ninaposema automation nina maana kwamba zile huduma za kimaktaba, kuingia, kutoka, kuazimisha vitabu, kuweka vitabu, vyote vitakuwa katika hali ya kielektroniki. Kwa hiyo tunategemea kwenye mradi wa HEET maktaba moja itaenda kufanyiwa hivyo na itakuwa ni maktaba ambayo watu wanaweza wakaingia kwa kisasa kwa kutumia utaratibu wa kielektroniki, kuazimisha vitabu kwa namna ya kielektroniki na huduma zote zitatolewa kielektroniki. Kwa hiyo kwenye na mradi wa HEET tunategemea tutaweza kufaidika katika eneo hilo. Eneo la tatu ambalo tunaenda kufaidika katika huduma za maktaba, tunategemea kutengeneza sehemu maalum kwa ajili ya watafiti. Sehemu hii inaitwa Research Commons. Hii sehemu inategemea kutengenezwa sehemu bora ambapo watafiti wetu tukijumuisha wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dodoma na wanafunzi wa digrii za juu wataweza kutumia mahali hapo, mahali ambapo wanakuwa ni kimya penye huduma mbalimbali kwa ajili ya watafiti kwenda kukaa na kufanya uandishi wa kitafiti Na kuweza kuvumbua mambo mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu bora sana ambayo watafiti wetu wataweza kuitumia kwa ajili ya kufanya kazi zao mbalimbali.
Mradi wa HEET umetusaidia kui-upgrade Library Management System, ambapo kwa sasa tukitaka kufanya cataloging na classification imekuwa rahisi sana. Lakini pia umesaidia mfumo huo kupatikana. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni shida sana kupata, lakini kwa sasa unapatikana kiurahisi na navigation ya ndani ya mfumo ni wa wepesi zaidi. Kuna baadhi ya vipengele ambavyo vilikuwa vinasumbua, lazima uviruke, lakini kwa sasa ukiingia unafanya cataloging ama classification utakwenda moja kwa moja bila kupata shida yoyote. Na hata zile library ambazo tunachukua taarifa za kufanyia cataloging, tunapoingiza data entry, mifumo yake inaweza kuwasiliana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo imetusaidia sana na sasa kazi yetu imekuwa ni nyepesi zaidi.
Mtazamaji, hilo lilikuwa ni eneo moja tu kati ya maeneo makubwa ambayo Chuo Kikuu cha Dodoma kinanufaika na mradi huo unaosimamiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia, World Bank. Mpaka wakati mwingine, kwa sasa bye. Tony kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.